Baba yangu, uabudiwe mkombozi wa ulimwengu na kusujudiwa Baba. Wewe ni mwanzo na mwisho Mungu. Sifa na shukrani zikurudie mkombozi wa rehema. Wewe ni wako unaweza, wako ulimwengu. Baba yangu, haukuhesabu mapungufu yangu Yesu, haukuhesabu ni wapi nilikosea kuhani wanadamu, lakini Mungu umeamua kuilinda Yesu, umeamua kulinda familia yake ya kiroho kama ya kimwili Yesu. Baba, tunakushukuru mtakatifu, uabudiwe mkombozi wa ulimwengu, ushukuriwe Baba Yesu. Sifa na shukrani zikwende ukurudie mtakatifu. Jehova Jireh, Jehova Shalom Baba. Yesu wangu mwanzo na mwisho mtakatifu, uabudiwe mtakatifu na kusujudiwa mtakatifu. Yesu kweli unaweza mtakatifu. Asante.
Ndugu mpendwa, kunamwambia Bwana thamani yetu, mwambie hitaji yako yote, mwabudu, mwambie Mwenyezi Mungu. Ni wakati wa kuongea na Baba wa mbinguni. Ulikuja ndani ya nyumba ya magonjwa, lakini usirudie nayo Bwana. Ulikuja na matatizo ya namna mbalimbali, usirudie nayo. Ni muda kuambia Mwenyezi Mungu, mwambie shida zako, mwabudu Mungu wako, mwambie neno moja magharibi ya leo, mwambie neno moja magharibi ya leo. Oh Yesu, ni wewe tu. Oh Yesu, huu mwanzo nitapatia Pastor Samuel tena andatuombea kwa muda huyu. Karibu papa.
Yawe na Israeli kosi na urabi na bobosi Nzambe otonda bolingo. Jehova tondeto lyo lopanda ya bomoa. Twete bongina lokumu bongina masanzo lishilo. Moko te bongina kolo Nzambe na likolo. Yawe ozali kopesa biso pema ya ofele Jehova tondeto lyo bosantu Nzambe na Israeli. Obongina lokumu obongina masanzo litata. Yawe soki na natali likolo. Banje lulu ya wewe bazali konetola. Butupe mwa Yesu Nzambe na bikamwa. Bazali koloba.
Merci Nzambe ya likolo bopeto komimonisa. Yawe, totiki nyonso na maboko na yo, Rabi na bomoi. Umela seko na seko kosi na yo. Na kombo ya Yesu Kristo, Rabi na bomoi. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Pepea Yesu, pepea presence ya Yesu, pepea Roho Mtakatifu.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Basi kabla ya kuingia kwenye neno letu la jioni ya leo, tunasema karibuni kwa wageni wetu. Mkaribie sana na Mungu awabariki. Kila mmoja asalimie mwenzake, mwambie pokea baraka za Bwana jioni ya leo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Basi bila kwenda mbali, tunachukua Biblia zetu, kila mtu akamate Biblia yake. Tutaenda kusoma kwenye kitabu cha Luka. Tukamate Biblia zetu, tutasoma Injili ya Luka. Tutasoma ile sura yake ya 19, tutaanza mstari wake wa kwanza mpaka mstari wa 10. Tutasoma katika jina la Yesu Kristo. Inasema hivi: naye alipoingia Yeriko, alipita katikati yake. Na tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mkuu mmoja katika watoaji ushuru, naye ni tajiri. Huyu alikuwa akitafuta kumwona Yesu ni mtu wa namna gani, asiweze kwa sababu ya umati wa watu, maana ni mfupi kwa kimo. Akaangalia mbio, akapanda juu ya mkuyu apate kumuona, kwa kuwa atakuja kupitia njia ile. Na Yesu alipofika mahali pale, alitazama juu, akamwambia Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo hii imenipasa kushinda nyumbani mwako. Akafanya haraka akashuka, akaamka, akamkaribisha kwa furaha. Hata watu walipoona walinung'unika wote wakasema, ameingia kukaa kwa mtu mwenye dhambi. Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa nimenyang'anya mtu kitu kwa hila, namrudishia mara nne. Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahimu. Kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Amen. Acha turudilie mstari wa 10. Tunataka turudilie mstari wa 10, inasema hivi: kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta kilichopotea na kuokoa. Amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tafadhali sana ndugu mpendwa, tusipite pite. Tafadhali tusipite pite, ni wakati wa mahubiri. Kila mtu atulie, tusikilize lile ambalo Mungu anataka kusema nasi jioni ya leo. Na mwandishi wa kitabu hiki ni Luka. Amen. Huyu Luka alikuwa ni mganga, aliitwa katika kufanya kazi ya Bwana na akajaliwa neema ya kuandika kitabu hiki cha Luka. Na mambo yote ambayo Luka ameandika hapa ni mambo ambayo ya kweli na ya hakika, ni mambo ambayo Yesu Kristo aliyoyaishi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ni mambo ambayo mitume walioishi, ni mambo ambayo yalipita kipindi hicho, na ni haya ambayo huyu mtumishi wa Mungu Luka aliweza kuyaandika. Na huyu Luka aliamini baada ya kufa kwa Yesu Kristo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na katika hizi historia zote tunataka kusoma hapa, tutaenda kusema neno ambalo linaitwa kutafuta. Jina la Bwana libarikiwe sana. Somo letu la leo tutajifunza kuhusu neno kutafuta. Bwana Yesu asifiwe. Neno kutafuta maana yake ni kitu kenye hauone. Amen. Maana ni kitu kenye hauone, kitu kenye haujui kwenye kipo. Haleluya. Kisha unaenda kukitafuta. Haleluya. Wakati unaenda kukitafuta, unaweza kukipata wala unaweza kukikosa. Haleluya.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa mfano, mtu anasikia sehemu fulani kuko dhahabu, kisha yule mtu anaenda kutafuta dhahabu, lakini hajue mahali kwenye dhahabu iko, lakini ataingia pale, atatafuta, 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 na akitafuta kwa bidii, akitafuta kwa umakini, akitafuta kwa umakini zaidi, anaweza kupata. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na akitafuta kwa uzembe, inawezekana hawezi kupata kile ambacho anachokitafuta. Nina mfano ulio hai. Wakati nilikuwa nyumbani kwetu, binti mdogo tu wa miaka 7. Haleluya. Hasa mamangu mdogo alikuwa nyumbani kwetu. Maana mamangu mdogo alikuwa anapenda kutumana tumana, kwa watu wa tabia vile. Anaikala, leta kijiko unaleta. Leta sahani unaleta. Leta hiki unaleta. Yeye anaikala kukiti, yani kazi yake ni kutuma tu. Leta sabuni, leta hivi, leta hivi, leta hivi, leta hivi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kuna watu wa tabia kama hiyo. Sasa mamangu mdogo alikuwa na tabia ya kunitumatuma sana. Haleluya. Sasa ananiambia nitafute kitu. Akiniambia mimi nishachoka, anituma zaidi ya mara 20 kwa dakika 20. Haleluya. Sasa kuna saa alituma, naenda mchumba na simama. Haleluya. Naenda tu nasimama hivi. Naenda mwambia sione. Amen, amen. Kwa sababu gani sikutafuta? Ndio maana sikupata. Lakini ningetafuta ningepata. Jina la Bwana libarikiwe sana. Unaweza kutafuta kitu kama ukitafuta kwa makini, kama ukitafuta kwa bidii, hauwezi kukipata. Haleluya. Hata pesa. Amen. Hata pesa. Kama haukutafuta pesa, amen, amen. Kama zaidi katika nchi ya Marekani, usipotumika hauwezi kupata pesa. Kwa sababu unatumika, na hiyo kutumika ni njia mojawapo ya kupata pesa, inakufanya unapata pesa kwa sababu umetafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo somo letu la leo ni somo letu linahusu neno kutafuta. Tunarudia ile mstari wake wa 10, sura 19 mstari wa 10 inasema hivi. Tutasoma tena katika jina la Yesu Kristo. Kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu Kristo aliacha mbingu, akavua utukufu na heshima za mbingu, akaona ya kwamba kuwa sawa na Mungu sio kitu cha kushikamana nacho. Biblia inasema Yesu aliacha hizo mbingu akashuka akakuwa kama vile mwanadamu, na lengo kubwa la Yesu Kristo ni kututafuta sisi na wewe ambao tulikuwa tumepotea, ambao tulikuwa mbali, ambao tulikuwa kwenye utumwa wa dhambi, ambao tulikuwa mbali na Yesu. Yesu akashuka mwana wa Adamu na lengo lake kubwa ili kuweza kututafuta, na tunasema asante kwa sababu Yesu alitutafuta na Yesu ametupata. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alitutafuta na Yesu ametupata. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kama Yesu alitutafuta na Yesu akatupata, Yesu anatuambia na sisi kuna mambo mengi ambayo tunaweza kutafuta ili tuweze kupata ufalme wa mbingu. Ndio maana Biblia inasema si kila aniambiaye Bwana Bwana ndo atakayeingia katika ufalme wa mbingu. Wengine watasema, Bwana, mbona niliombea magonjwa kwa jina lako? Wengine watasema, Bwana, mbona nilitoa unabii kwa jina lako? Yesu atawaambia kwamba ondokeni, sikuwajua, kwa sababu kazi hizi walizifanya, kuna mambo mengi ambayo hawakuitafuta, na yale mambo ambayo Yesu amesema tuitafute, tunaenda kuiona jioni ya leo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yako mambo mengi sana ambayo inaweza kutufanya tutafute ili tuweze kuona ufalme wa mbingu. Lakini kwa siku ya leo tutazungumzia tu mambo matatu. Haleluya. Mambo matatu muhimu ambayo itaweza kutufanya tuone ufalme wa mbingu. Jambo la kwanza ni kumtafuta Bwana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jambo la pili ni kutafuta ufalme wa mbingu.
Jambo la kwanza ni kumtafuta Bwana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tumesema ya kwamba neno kutafuta, yaani ni kile kitu ambacho haujui kwenye kiko. Haleluya. Ndio nakwambia utafute, hasa ukisha kutafuta ndio unapata. Lakini kama hautafute hawezi kupata. Jina la Bwana libarikiwe. Jambo la kwanza tunaenda kusoma kumtafuta Bwana, na tunasoma kwenye kitabu cha Isaya 55 mstari wake wa 6. Kama kuna mtu ambaye anaweza kuwa tayari anaweza kutusomea Isaya 55 mstari wake wa 6. Tutasoma katika jina la Yesu Kristo. Inasema hivi: mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu. Amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Neno la Mungu linatuamurisha ya kwamba tumtafute Bwana, na tena linasisitiza, linasema umtafute maadamu, maana Bwana angali anapatikana. Ukisoma hili andiko vema, inawezekana kuna muda mwingine ambapo mtu anaweza kumtafuta Bwana na asimpate, lakini leo hii Bwana wa majeshi anasema ni wakati mzuri ya kuweza kumtafuta Bwana, kwa sababu Bwana angali anapatikana. Sikiliza ndugu yangu mpendwa, kuna faida kubwa katika kumtafuta Bwana. Haleluya! Kuna faida kubwa katika kutafuta uso wa Bwana. Kuna faida kubwa katika kutafuta kufanya mapenzi ya Mungu. Watu wengi wameshindwa katika safari ya kwenda mbingu. Watu wengi wamepata maesheke katika maisha yao kwa sababu hawapeti kumtafuta Bwana, na wengine hawajui kumtafuta Bwana. Lakini neno linasema ya kwamba bado Bwana yuko tayari. Ufalme wa mbingu haupatikani bure bure. Kuna watu wananishangaza hii siku, anakuandikia message kwa WhatsApp, anakuambia hivi, aseme kitu, anakuambia aseme hii message ukitumia watu 10 utabarikiwa. Ni nani alikwambia kwamba kutuma message ndio itafanya Mungu anakubariki? Nani alikwambia? Biblia gani inasema ya kwamba unapotuma message kwa WhatsApp ndio itafanya unaona ufalme wa mbingu? Wengine wanatuma message, na kama kuna Wakristo ambao wanafanya hivyo, Mungu awahurumie. Na kama kuna wale ambao wanafanya hivyo ndani ya kanisa, sikiliza, tangu sasa uache, maana mbinguni haipatikani kwa kuandikiana message. Mbinguni inapatikana kwa kufanya mapenzi ya Mungu. Mbinguni inapatikana kwa kuwa na moyo safi. Mbinguni haipatikani kuandikiana ma message. Bwana tuhurumie sana. Na hili limeweka Wakristo mu distraction. Wakristo wamekuwa kwenye distraction. Bwana kuambia hii message, kama hujaandikia watu utapata mkosi. Wewe ambao umeokoka, kutokuandika message haiwezi kukutoa ndani ya uwepo wa Mungu. Umeokoka. Hizo zote ni mbinu za shetani kuharibu injili ya Bwana, kuharibu kazi ya Mungu, kuharibisha valere ya neno la Mungu. Ni nani aliyekuambia? Biblia gani inasema kama hujaandikia watu 10 message utapata mkosi? Unaweza kupata mkosi kama huna Yesu. Watu tuliookoka hatuna mkosi. Watu tuliookoka tunajaa baraka ya uwezo na utukufu wa Mungu. Bwana Yesu atuhurumie sana. Shetani amefunga watu macho, ameziba watu macho ya kiroho hata watu wasipate kuona. Biblia inasema tafuteni kwanza ufalme wa mbingu. Mbele ya kila kitu tafuta ufalme wa mbingu. Watu tumeshindwa kutafuta ufalme wa mbingu, tumekuwa distrait na mambo ya ulimwengu. Ukiuliza kila mtu hapa, unafunga mara ngapi kwa siku au kwa wiki? Kuna mtu atakwambia mimi niko hata na miezi 3 sifungake. Bwana tuhurumie sana. Wewe ni Mkristo wa aina gani ambaye utafanya mwezi mzima bila kufunga? Haleluya. Ni Kitu kinanishangaza tangu nyumbani, sisi wa Kristo leo Jumapili ni siku yetu ya kumwabudu Mungu. Haleluya. Unasikia Mkristo anakuambia mimi Jumapili mtanihurumia, ni neno la Bwana. Haleluya. Mimi Jumapili sitaenda kanisani kwa sababu niko natumika. Ni Mungu wa aina gani atakayekukataza usiende kanisani kwa ajili ya kazi? Kazi ziko nyingi tu ambapo unaweza kutumika kuanza siku ya kwanza mpaka mwisho wa wiki na unapata wakati ya kumwabudu Mungu. Tumeshindwa kutafuta ufalme wa mbingu na ndio maana hatujapata mafanikio. Sikiliza nikwambie, Mungu ametuleta katika nchi hii ili tuweze kuiteka na tuweze kuirithi na jina lake liweze kutukuka. Mambo hayaendelei kwa sababu hatujui kumtafuta Bwana, hatujui kumtafuta Mungu. Mungu atuhurumie sana. Mbinguni inapatikana kwa nguvu, kwa nguvu, sio kuandikiana message. Mbinguni inapatikana kwa kujitoa. Yesu akasema, atakayenifuata ajikane na ajitwike msalaba wake, kisha anifuate. Kama haujajua kujitwika msalaba, ndugu yangu, haujajua kukatala kazi juu ya Yesu, kama haujajua kukatala mambo ya faida yako juu ya Yesu, bado hakuna ufalme wa mbingu, maana inapatikana kwa nguvu. Bwana tuhurumie. Ufalme wa mbingu unapatikana kwa nguvu, sio kwa udhaifu. Ndio maana Yeremia anasema, na alaaniwe anayefanya kazi ya Bwana kwa udhaifu. Chunguza maisha yako, inawezekana ndio maana maproblemu haziishe, shida haziishe, hii shida naingia ingine natoka. Inawezekana unafanya kazi ya Bwana kwa udhaifu, na alaaniwe anayefanya kazi ya Bwana kwa udhaifu. Haleluya. Mbinguni inatekwa na wenye nguvu. Hii ndio neno la Mungu. Hakuna mbinguni ya wadhaifu. Tutafuta ufalme wa mbingu mbele ya kila kitu. Tunashukuru sana Mungu ametupatia ufunuo, kwa sababu hapa Marekani hakuna hiyo muda ya kusema kwamba watu wanakuwa wanakutanika kwenye mapambazuko kulingana na maschedule ya kazi, lakini Mungu ametupatia ufunuo. Ni lazima kila siku tuhubiri Injili kama vile Afrika. Kila siku tutakuwa na neno la uzima, tutafanya schedule. Kila mtu atakuwa anahubiri siku yake, kila mtu anaweka message. Tutafute ufalme wa mbingu. Ufalme wa mbingu unapatikana kwa nguvu. Bwana tuhurumie sana. Sikiliza nikwambie, wakati ungeniacha chicken trois jours na kwa utamu kikalanga kasupu karushe karushe kapilipili, haleluya, na kabugali kateketeke, haleluya, chicken inakuwa mtamu sana. Lakini usifikiri kwamba ni vyepesi mtu kuacha chakula kufunga, ni kwa nguvu. Haleluya. Mchana mzima mtu anasimama yuko na shinda anatumika kazi za huku. Na siku nilitumika turu ya kwanza hapa, nilitumika usiku, ilikuwa kazi ya usiku. Usiku mzima nilikuwa natumika zamani, nakwambia nikaenda kunyumba saa 7 usiku. Haleluya. Ndugu yangu nilijenga mkitanda, nilikasimuka na kwa tuzi ya mchana. Haleluya. Sasa uniambie zile saa ninasimama, unaambia sema nitoshe cha kumi, nitoshe cha kumi, unafikiri sio nguvu? Ni kwa nguvu. Mtu mdhaifu kiroho hawezi kumtolea Mungu cha kumi kwa sababu ni mdhaifu kiroho, lakini mwenye nguvu ataitoa, kwa sababu ufalme wa mbingu inapatikana kwa nguvu. Bwana tuhurumie sana. Haleluya. Mungu akubariki dada Debora. Juzi akasema mimi mkipenda mnifukuze kazini, lakini kumaombi sikosi. Haleluya. Na wakaambia hatutakufukuza, tunakupunguzia masaa. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tutafute ufalme wa mbingu. Usipotafuta ufalme wa mbingu kwa kweli hautaingia mbinguni. Hakuingiake madhaifu. Biblia inasema na kinyonge hakitaingia.
Sana.
Amen.
Sijui pombe, sijui kama pombe inakuwa isiye kunywa, sijui. Sijui kama inakuwa sukari, kama inakuwa chumvi, si asiki yake. Lakini nasikia wengine wanasema inakuwa uchungu. Haleluya. Wengine wanasema inakuwa pilipili, lakini si haikunywaka na wanaipenda. Wao wanafikiri uko na mwenzako na chupa ya pombe na angaraka wewe. Ukiona unaanza tena meza na maji hata kama ukunywaji. Unaona kama onje kadogo sana kwa jina la Yesu. Haleluya. Ni kwa nguvu za Mungu, na nguvu ndio itakufanya unaacha pombe. Hauwezi kuacha pombe bila nguvu. Bwana tuhurumie sana. Ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu. Angalia nchi tuko nayo. Baba wanatembea uchi. Akivala kapitula. Haleluya, inafika hapa. Amen, amen, amen. Haleluya. Hata kama mwenzake mwanamke, mtoto kaumbika kweli. Haleluya. Mtoto kaumbika. Bwana tuhurumie sana. Amen, amen. Unafikiri kuacha uzinifu ni nguvu za kawaida? Sio nguvu za kawaida. Bila kufanya bidii katika nguvu za Roho Mtakatifu hauwezi kuacha wazinifu. Ufalme wa mbingu unapatikana kwa nguvu. Haleluya. Kuna wakati tunaenda kusoko, unakutana tumakanzu mwa hivi tuzuri. Haleluya. Lakini unakutana ile kanzu alipasula mpaka hapa. Amen. Lakini unakutana na angana. Iko hapo maua ya mzuri, mate unameza macho unasema ah, haleluya. Unafikiri kuacha kununua hiyo kanzu ni nguvu za kipekee? Ni nguvu za Mungu, kwa sababu ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu. Ni lazima kukataa kila kitu na kutafuta kufanya mapenzi ya Mungu, na ukitafuta kufanya mapenzi ya Mungu, utafanya mapenzi ya Mungu, ya dunia utaona kuwa bure. Kama haujaona ya dunia kuwa bure, ndugu, unaweza batiziwa tena. Haleluya. Paulo akasema yale yalikuwa faida kwangu, sasa nayaona bure. Mkristo wa kweli, yale yote yalikuwa faida kwake, anaionaka vya bure. Tuna kijana wetu Evangelist Fredi, mfano mzuri, mtumishi wa Mungu. Baba, Mungu akubariki sana. Haleluya. Ni mara mingi tangu amefika Marekani, amaanisha asikose vipindi vya kanisa, asikose vipindi vya waimbaji, asikose kwenye huduma. Baba, bashakuharibisha credit? Hapana. Bwana tuhurumie sana. Ona vile Mungu anakubariki. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tafuta ufalme wa mbingu kwanza, na mengine yote Mungu atayazidisha. Mungu anajua kwamba unahitaji ya kula na kuvaa na mengine. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tumeshindwa, tumekuwa na matatizo, shida haziishi kwa sababu hatujui kutafuta ufalme wa mbingu. Bwana tuhurumie sana. Tunaenda kwa jambo la tatu, kutafuta amani na watu wote. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma barua ya Waebrania kwa watu wote sura ya 12 mstari wake wa 14 inasema ya kwamba itafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Haleluya. Hili neno linakuwa lina confuse watu wengi. Bwana Yesu atuhurumie. Acha kwanza nikwambie, Yesu ni mfalme wa amani, na walio ndani ya Yesu ni lazima wawe na amani ya Yesu Kristo. Sasa ukikuwa na hiyo amani ya Yesu Kristo, utakuwa adui ya watu wa ulimwengu huu. Haleluya. Unapokuwa Mkristo, umetembea katika mapenzi ya Mungu, Hauwezi kuwa na amani na watu wasiokuwa Wakristo. Kataa usipokataa ndio hivyo. Piga usipopiga ndio hivyo. Baba Mkristo, mama mpagani, baba hautakuwa na amani. Haleluya. Watoto wa Kristo, mama mpagani, watoto hakutakuwa na amani. Watoto wa pagani, baba Mkristo, baba hautakuwa na amani. Ye Biblia inasema hivi, pamoja na kuwa hakutakuwa na amani, haleluya, lakini tuitafute kwa bidii, tutafute kuwa na amani na watu wote, tutafute kuwa na amani na watoto, tafuta kuwa na amani na wamama, tafuta kuwa na amani na wababa, tafuta kuwa na amani na wababa, tafuta kuwa na amani na vijana. Bwana tuhurumie sana. Tutafute kuwa na amani na watu wote. Yesu ametuamuru tutafute amani. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Amani hii tunaipata kwa njia gani? Amani, ukiona mtu anakukwaza, unajua Biblia inasema hivi, vita si vyetu lakini vita ni vya Bwana. Mkristo ambaye anajipigania bado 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 bado, ambie Yesu akutane na wewe. Haleluya. Kwa tatizo lolote, Mkristo usijipiganie, nyamaza kimya, Yesu akupiganie. Nyamaza, Yesu akupiganie. Batafanya vita kwa ajili yako, nyamaza kimya, Yesu atapigana. Watakuandalia wakupige kwa masasi, nyamaza kimya, Yesu atakupigania. Wataandaa kuharibu uzao wako, nyamaza kimya, Yesu atakupigania. Yesu ni kamanda wa vita. Haleluya. Anasema tutafute kuwa na amani na watu wote. Kitu kinatufanya tunakosa amani wakati watu wa ulimwengu wanatugombanisha na sisi tunawarudishia kisasi, tunaanza kuwarudishia. Hiyo inatufanya tunakosa amani zaidi. Haleluya. Tutapata amani kwa njia gani? Kwa njia ya kuombeana. Wakati unaombea mwenzako utampenda tu. Haleluya. Nimeshapata experience. Haleluya. Nikiona mtu ananisumbua sana namkamatia maombi tu. Haleluya. Tena maombi ya baraka. Haleluya. Maombi ya baraka. Baba bariki fulani, bariki kazi yake. Mungu bariki huduma yake, bariki shamba yake. Mungu mwenye anatoka na kuingia barikiwe, umuinue. Kadiri unaombea adui yako na kadiri unaendelea na kumpenda, na wakati utampenda utakuwa na amani naye. Biblia inasema tutafute kuwa na amani na watu wote. Haleluya. Tutafute kuwa na amani na watu wote. Kukuwa na amani ni kuwaombea wale wanaotusumbua. Haijalishi anakusumbua, haijalishi anakuumiza kwenye viwango vya aina gani, haijalishi anakuumiza hali ya aina gani. Haleluya. Unapomwombea utampenda, na unapompenda utakuwa na amani. Haleluya. Hata ni mjasiri wa aina gani, unapompenda tu ni lazima mtakuwa na amani. Nimepata experience kwa watu wenye tuko tunachunga kule. Watu ambao tunachunga ni watu ambao hawaeneze akili kichwani. Haleluya. Yaani wale watu hawana kizuri kweli. Hawana kizuri. Haleluya. Hawana kizuri kabisa. Sasa wale watu, kuna kijana fulani ambaye wakati alikuwa anaingia, wakati alifika pale kazini kwetu alikuwa vizuri kabisa. Lakini baada ya mfanyakazi fulani kumuonesha alama ya kutokuwa na upendo, imemfanya tena ule kijana anamchukia Bwana Mungu abariki neno kwako na kwangu katika jina la Yesu Kristo. Amen. Basi tunataka kuomba, tunataka kuomba. Acha nikwambie, neno linaposhuka halishuki kwa bure. Inawezekana ndani yako ulikuwa umesikia mapungufu ya kutafuta uso wa Bwana, ulikuwa umesikia mapungufu hata ya maombi, mapungufu ya mafungo, mapungufu ya kushiriki ibada, mapungufu unasikia hata mtu akikukosea unasikia hivi bwana ni kwanza na linaisha na linaisha. Basi unaweza kuja hapa ili tuweze kuomba Mungu pamoja. Karibu chini ya msalaba ili tuweze kuomba Mungu pamoja.